Kwa sema hawa watu hawana ajenda, hawana akili, hawana sera. So leo tunataka pia twende tutoe ile budget policy statement yetu na tuelekeze pale ambapo tunaona tungefanya vitu kwa njia tofauti kuliko serikali iliyoko. Lakini kama kiongozi wa DAP Kenya nataka nishukuru sana timu yetu ya DAP Kenya, wamesimama na wananchi. Sisi ndio chama tu tumepiga 100% no kwa finance bill ya 2023, na unakumbuka hii ndio ilidouble VAT kwa mafuta kutoka 8% mpaka 16%. Na hii miaka yote sasa hata Ruto akirudisha 8%, Wakenya wameumia. Ile ukiguza mafuta hivi nauli ndio hiyo inapanda, kila kitu bidhaa inapanda, sababu watu wanatumia, iwe wakulima diesel shambani, kama kulima eka moja ilikuwa 2,000, sasa inakuwa 4,000. Na hiyo gharama yote inapunguza mapato ya wananchi. Sasa ukisema pesa mfukoni na uko unaongeza ushuru wa kutoa pesa kwa mifuko ya, haujaweka pesa kwa mifuko ya wananchi, umetoa pesa. Na ndio sababu unaona Wakenya wengi wanalia, na tulipinga as DAP Kenya hiyo finance bill, na kuanza na mbunge wetu wa Luanda, Engineer Dick Maungu was actually the first one. Tukikuja mkutano wa kwanza na Kalonzo pale, walikuwa wanamuita Power Saw. Akasema mambo ni matatu, either Zakayo ashukishe huu ushuru ama ashuke kwa mti. Asiposhuka mambo ilibaki ni kukata nini mti. Hiyo ndio statement ya kwanza tulitoa Luanda na MP wetu wa DAP Kenya Engineer Maungu, tukipinga Finance Bill 2023 na tukapinga Finance Bill 2024 tena. Na hii ndio ilikuwa mbaya zaidi, sababu tukiwa Bomas, mimi nilikuwa kati ya wale 10 tulikuwa kwenye vikao vya NADCO na tukiambia Bwana Ruto, hii ushuru umeongeza iko too much. Punguza hapa na pale. We made proposals including ya kusema hii VAT rudisha 8% pale Uhuru aliwacha, lakini yeye akasema sitoi ushuru hata moja. Kina Ichung'wah wakasema hatutoi hata koma ama full stop. Mimi niliwaeleza hii mambo itarudi kutuumiza, na nikakataa kuweka sahihi hiyo ripoti ya NADCO kwa sababu yale mambo yanaguza mwananchi wa chini, yule boda, mama mboga, mambo ya ushuru, wakaleta mambo ya housing levy, wanakukata pesa ya nyumba ambayo wewe hautapata. Wakaleta hii mambo ya SHA. Sisi tulikuwa na Linda Mama, ile mama akizaa anazaa bure, serikali inasimamia, awe mama wa bodaboda au mwalimu ama wa polisi ama wa daktari, unazaa bure in dignity in a good hospital. Ukiwa mama Mkenya, umeleta uhai, umejenga taifa na taifa lako linakusimamia. Wakatoa hiyo kitu. Tulikuwa na ishu ya hii Edu Afya, mtoto wako akigonjeka shuleni akipata shida, serikali inasimamia. Mtoto anaenda anatibiwa, wewe unapewa ripoti kama mzazi, oh, tulikuwa na shida kidogo, tumeshughulikia mtoto, ako sawa sasa. Visiting day unakuja unaona mtoto wako kwa mambo haya yote hii serikali imetoa. Ile NHIF ilikuwa ina allow hizi facilities, ikaleta kitu inaitwa SHA, SHA ambayo haifanyi. So haya ndio baadhi ya mambo tulisema policy changes. Moi alikuwa anasema.